Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa, tuweze kufahamu namna gani ya kuweza kubaini ama kujua uwezo wako wa kiroho upo na kiwango gani ama upo katika level gani. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana pindi ambapo utaweza kugundua uwezo wako wa kiroho ama una nguvu gani ya kiroho. Kwanza kabisa, jambo ambalo inatakiwa uweze kufanya ni kuweza kufanya upelelezi binafsi kuhusiana na undani wako zaidi wa kiroho, ama tunasema kuhusiana na chimbuko lako la kiroho. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia, inaweza ikawa ni misingi ya imani fulani ama inaweza ikawa ni mazingira ya imani fulani. Ni jambo ambalo litakuwezesha, lakini pia litakusaidia zaidi katika hali ya kuweza kutambua una ukubwa gani ama una nguvu gani na ushawishi gani katika mazingira yale ya kiroho. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakuwezesha zaidi, lakini pia litakufanya uweze kubaini kiurahisi ya kwamba una level ipi ama una kiwango gani cha kiroho ambacho kipo katika mfumo wa maisha yako ama we binafsi ambacho utakuwa nacho. Lakini pia inatakiwa uweze kutafuta maana za ndani zaidi ama maana za kina zaidi kuhusiana na mazingira yale ya kiroho. Hii ni moja pia ya njia ambayo itakuwezesha zaidi kuweza kufahamu jinsi gani, lakini pia nguvu yako kubwa ya kiroho iko vipi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utafuatilia maana mbalimbali za mazingira yako ya kiroho, lakini pia utakuwa ni mtu ambaye utafahamu na kuelewa zaidi mazingira yale ya kiroho, na hii ni katika hali ya kufahamu uhalisia wa maana ambazo zinakuwepo. Inaweza ikawa ni katika pia maisha yako halisia, lakini pia na vitu vingi ambavyo vipo katika mazingira yale ya kiroho. Inakuwa ni hatua ya pekee kabisa kuweza kutambua uwezo wako wa kiroho ama nguvu yako na ushawishi wako mkubwa katika mazingira yale ya kiroho. Kwa hiyo hii inakuwa inasaidia, lakini pia inawezesha zaidi. Lakini pia kitu kingine ni kwamba inatakiwa uweze kutoa kile kitu ambacho kiko ndani yako. Mara nyingi ili uweze kuwa ni mtu ambaye utakuwa na nguvu kubwa ya kiroho ama utaweza kubaini nguvu yako ya kiroho, ni kwamba kama kuna jambo ambalo unahisi liko ndani yako ambalo linaendana na mazingira haya ya kiroho, basi lionyeshe katika uhalisia wa maisha, yaani ishi hicho kitu katika uhalisia. Hii inaweza ikakupa namna gani ya kuweza kuona una nguvu gani, lakini pia una ushawishi gani katika mazingira yale ya kiroho. Lakini pia inatakiwa uweze kufanya mazoezi ya mara kwa mara. Hii inaweza ikawa pengine ni kujaribu kuweza kuishi katika mazingira yale ya kiroho, hasa zaidi inaweza ikawa ni kufanya ibada mbalimbali, inaweza ikawa ni kushiriki mazingira mbalimbali ambayo yanakuwa ni ya kiimani zaidi. Hii inakutengenezea mazingira makubwa basi ya kuwa ni mtu ambaye unaweza ukafahamu kiundani kuhusiana na nguvu yako ya kiroho ama kuelewa kuhusiana na mazingira yako ya kiroho zaidi. Lakini pia kusafiri huku na kule, hii inasaidia zaidi kwa sababu kuna vitu vingi unaweza ukaviona, kuna mambo mengi, mabadiliko makubwa unaweza ukajifunza na uhalisia wa maisha, jinsi ambavyo wewe unaishi, watu wengine wanaishi, basi ni kitu ambacho moja kwa moja kitakusaidia kuweza kubaini uhalisia na ukweli kuhusiana pia na maisha haya ya kiroho. Mara nyingi kupitia safari hizi tunajionea maajabu tofauti, vitu mbalimbali. Hivi vinatuwezesha zaidi kuimarisha imani zetu ama kukuza imani zetu. Kwa hiyo hii pia itakusaidia kuweza kubaini na kutambua nguvu yako kubwa ya kiroho iko upande gani. Lakini pia inatakiwa ni uwe ni mtu wa kuweza kufikiria kwa uchanya zaidi, ama uwe ni mtu ambaye unafikiria vitu katika mazingira ambayo yanakuwa ni imara zaidi, ama tunasema unafikiria katika hali ambayo sio ya hasi ama hali ambayo inakuwa sio ya uovu. Kwa hiyo fikiria vingi katika hali ambayo inakuwa ni ya mazingira chanya, na hii itakufanya uweze kubaini nguvu yako kubwa ya kiroho ipo upande upi ama una uimara gani katika mazingira yale ya kiroho. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa zaidi, lakini pia ni kitu ambacho ni cha kipekee. Lakini pia inatakiwa uweze kuchukua muda basi kufanya kitu ambacho kinaitwa tahajudi, na tahajudi hii inakuwezesha zaidi kuweza kuimarisha mifumo yako ya kimwili ambayo imeambatana moja kwa moja na mazingira yale ya kiroho. Lakini pia hii inakusaidia zaidi kukutengeneza wewe halisia, ujisikie na ujihisi vizuri kabisa umeunganikana vyema na ulimwengu huu Ambao unaishi, lakini pia na kuweza kuyaishi pia mapenzi yale ambayo yanakuwa pia ni ya kiroho. Kwa hiyo ni jambo ambalo litakusaidia na litakuwezesha sana, na hizi ndizo njia ambazo unaweza ukazitumia zaidi kuweza kuelewa mifumo yako ya kiroho, lakini pia na mazingira yale ya kiroho zaidi. Nikushukuru sana, tukutane tena katika funzo lingine katika chaneli hii nzuri kabisa ya Nguna Media.